Before Natembeya akuwe gavana wa Trans Nzoia, alikuwanga regional commissioner wa huko hivyo pande za Rift Valley, na kama mtu mwenye ako na experience pande ya security, alikuwa anaambia Ruto leo that ile decision yenye alimake akuwe huko hivyo Northern Kenya haikuwa informed na that ma advisors wake walimchanganya. Unasikia saa hii wiki Ruto amekuwa hivyo pande za Northern Kenya na aliambia ase aje that ile vetting yenye imekuanga ikipigwa ndio wase wanapatiwa ID, that saizi amesema haitakuwa, sababu kulingana na Ruto imekuanga au mavijana huko hivyo wanasumbuka sana before wapate ma ID. Sasa unasikia Natembeya anamwambia that yeye anafaa ajue that au ma presidents wengine imekuanga wamekanga hiyo vetting ngori hivyo for a reason, yenye security ni kitu yenye inaweza kuwa undermined hapa hivi Kenya, kama watu takwanga wanatoka place yote wanakuja wanachukua ma ID hivyo. Na yeye si ati anasema, na mimi si ati na profile watu wana huko hivyo Northern Kenya. Ukiangalia hapa hivi penye mimi natoka, kuna watu wa Busia na watu wa hizi side zingine wenye wanaingia kutoka Uganda wenye wanaweza kuja hata ujui watu ni wa wapi. Juu anasema ukiangalia hasa huko hivyo Northern Kenya, Wasomali kutoka pande za Somalia na Wasomali kutoka pande za Kenya wenye wamelelewa Kenya, wenye hata labda hawajai kanyanga Somalia, hata si labda hawajai kanyanga Somalia, cultures zao ni the same, so huwezi jua huyu ni mtu wa wapi na huyu ni mtu wa wapi. In as much as bado anasema that skatai, bado kuna bribes zilikuwanga zina happen ile time yenye kulikuwanga na hiyo vetting, but ni heri time yenye hiyo vetting ilikuwa hata ikihappening, kitu hata ungefanya president ni ati ungetafuta vile sasa utaziba mashimo vizuri kwa sasa mpaka mambo ya corruption haiwezi ka happen. Na unajua sasa kumekuanga na mambo yenye watu wanaekelea Ruto, wanasema that ni kuscheme na scheme vile atawin election ya 2027. Juu unacheki ukiangaliaje huku hivi side za mlima kidogo ni kama wase wako zile za wamebonde hiyo mambo yake kabisa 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 kabisa. Then sasa ukiangalia kama hii mwaka mzima, Januari mzima, Ruto karibu yote, hata si karibu yote, amekuwa huko hivyo pande za Western akitry kuwasuka. Then sasa akamalizana na huko akapanda na hapo hivyo pande za Northern Kenya, na vile alikuwa huko hivyo pande za Northern Kenya ndio sana anasema atakaa sasa wapatiwe ma DL zao. Na hii wiki bado nimecheki Didmus Barasa amekuja akasemaje that anadai kulingana na yeye anasuggest aje that watu ndio wakwange wanapiga kura, kusikwange na mambo za voters ID. Unanipata? Ati kwange wase wanapiga kura na ID peke yake, like ID ya Kenya, kusikuwe na mambo ya ile kuregister ati umeenda kuregister kwa mambo ya IEBC. Before Natembeya kuwe gavana wa Trans Nzoia, alikuwanga regional commissioner wa huko hivyo pande za Rift Valley, na kama mtu mwenye ako na experience pande ya security, alikuwa anaambia Ruto leo that ile decision yenye alimake akuwe huko hivyo Northern Kenya haikuwa informed na that ma advisors wake walimchanganya. Unasikia saa hii wiki Ruto amekuwa hivyo pande za Northern Kenya na aliambia ase aje that ile vetting yenye imekuanga ikipigwa ndio wase wanapatiwa ID, that saizi amesema haitakuwa, sababu kulingana na Ruto imekuanga au mavijana huko hivyo wanasumbuka sana before wapate ma ID. Sasa unasikia Natembeya anamwambia that yeye anafaa ajue that au ma presidents wengine imekuanga wamekanga hiyo vetting ngori hivyo for a reason, yenye security ni kitu.